Giovanni, hebu angalia begi hapa. Ngoja kwanza nijisaidie hapa. Hapana kwa kweli. Ngoja nijisaidie. Si nimemwacha hapa hapa jamaa. Eh? Eh? Mwanangu jamani. Mwanangu. Mwanangu. Mwanangu jamani. Giovanni. Giovanni. Oh, Giovanni. Mwanangu kaenda wapi? Giovanni. Oh, Giovanni. Jamani mwanangu kaenda. Mwanangu Giovanni. Jamani mwanangu. Mwanangu. Giovanni. Giovanni. Oh, Giovanni uko wapi? Mwanangu jamani, mwanangu. Mama mwanangu. Giovanni. Giovanni. Giovanni uko wapi Giovanni? Giovanni. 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 Giovanni ameenda wapi? Giovanni, Giovanni uko wapi baba mwanangu? Giovanni uko wapi? Giovanni mwanangu uko wapi? Oh, mwanangu jamani, mwanangu, mwanangu. Giovanni. Giovanni. Giovanni.
Immobile.
Immobile.
Wanakijiji wa Sotele, nimewakusanya hapa kwa tukio hili kubwa mbele yenu, na hili linalotokea hapa ni kati ya yale niliyowaambia mnatakiwa muyafate. Kuna mmoja kati yenu mwanakijiji ameshindwa kuyafata yale niliyoyataka mimi. Sasa ninakwenda kutoa adhabu hii, na kwa yoyote atakayevunja mila na desturi katika kijiji hichi kitatokea kama hichi kinaweza kutokea hapa. Mmenielewa?
Ndio.
Mmenielewa?
Ndio.
Kunguru,
Naam kiongozi.
fuata maelekezo.
Watch up dak. Manu.
Naam.
Njoo Manu. Shika Manu, usiogope, ndo kubwa. Kiongozi.
Lakini
Hakuna cha lakini bwana mdogo. Kaa kimya, punguza ujuaji.
Kiongozi, usifanye hivyo please. Mwanangu. Mwanangu.
Fanya kazi yako Manu.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Choma Manu, choma.
Usifanye hivyo, acha.
Choma Manu. Choma.
Wanakijiji wa Sotele, hili mnaloliona hapa, kwa yoyote atakayekiuka kauli zangu na kulifanya kama alilolifanya huyu, atapitia haya yalotokea hapa. Mmenielewa?
Sekai, Immobile.
Immobile.
Vipi? Mbona umekuwa kwenye dimbwi la mawazo?
Nimemkumbuka tu mwanangu.
Ah, nasikitisha kwa kweli. Pole sana.
Asante.
Kuwaga kila hili jambo linamkuta kila mtu, na nikikumbuka maneno ya Makuka yananitia simanzi, lakini usiwe katika mawazo sana kufikia mpaka kushindwa kula. Na pia nimekuja kukupa taarifa kwamba bado lile swala lako nalifanyia uchunguzi na kugundua yule mwanadada amefikia wapi. Bado sijajua alipofikia, lakini nitapotambua nitakuja kukuletea taarifa.
Basi sawa. Karibu tule.
Oh, asante sana. Lakini chingine, Bwana Kunguru ameitisha kikao kule bondeni kwenye mwembe. Inatakiwa sisi sote tufike, na ningependa zaidi ungefika ili nijue kabisa na tujue wote kikao kinahusiana na nini.
Sawa.
Maana mimi mwenyewe nilikuwa naelekea mawindoni, naenda nikatafute kitoweo ili nirudi nyumbani kula. Ila ningependa nikuombe sana usiwe kwenye mawazo, potezea tu, fanya kama hakijatokea kitu. Sawa?
Sawa.
Basi mimi ngoja niende mawindoni.
Aya, karibu.
Haya, pole sana.
Asante.
Tugae Immobile.
Immobile.
What's up, da? What's up, da? We, mbona sasa hivi unaogopa? Mwanzo ulikuwa uogopi unayoyafanya. Nimeshakageuza tayari. Kwisha habari yako kunyea.
Kabata,
Immobile.
Immobile.
nimeitikia wito wako.
Naam, ni wanawake wachache sana wenye roho kama yako wewe, kuitwa na mvulana na kwenda kwa wakati. Japokuwa siku ya kwanza nilikuita, lakini uligoma kuja, sijui shida ilikuwa ni nini.
Kwa jinsi taarifa nilivyoletewa ili niweze kufika siku ya leo.
Oh, lakini akijaribika kitu, mandhari mimi na wewe tumekutana, hakuna shida, hakuna shida. Sio mtu wa kuzunguka wala wa kuenda mbali sana. Sada Wewe ni binti mzuri sana kijijini, na ni binti ambaye katika kijiji hiki kila mwanaume anatamani kuwa na wewe. Nadhani mimi sio mtu wa kwanza kukuita katika eneo kama hili. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Licha ya kuwa mwanamke mzuri, hivyo basi mimi ni mmoja kati ya hao wanaume ambao wametokea kukupenda sana Sada, na upendo wangu hauwezi kujificha mbele yako au mbele ya macho zako.
Unamaanisha nini kaka?
Hapo ndo nilipokuwa napataka. Mimi kitu ambacho nakimaanisha, nahitaji uwe mwanamke wa ndoto zangu katika kijiji hiki, na sio kwenda kuwa mwanamke wa mtu mwingine ambaye asiyekuwa na mbele wala nyuma. Langu ni hilo.
Sawa, ombi lako nimelielewa na nimekukubalia, ila kwa sharti hilo moja. Na mimi nahitaji mwanaume ambaye mwenye nguvu na anaweza kupambana. Kwa hiyo ninachokuomba mimi, uweze kupambana ili uweze kushinda na uweze kuwa na mimi. Nahitaji mwanaume design ili aweze kunilinda mimi.
Hakuna shida, hakuna shida. Nikuondoe hofu Sada binti Hamisi. Mimi ni moja ya wanaume ambao umewaongelea hapo wenye hizo sifa. Ni mwanaume mwenye nguvu na mwenye akili pia. Kwa kuwa nimetamka kwa mdomo wangu mwenyewe kuwa nakupenda na ni mwanamke wa ndoto zangu, nitafanya kadri utakavyo, na hilo jambo la pambano nitalifanya vizuri, kwa sababu nilivyokuwa karibu na wewe nasikia kabisa harufu ya utuli, na si unajua kilichonifanya nikupende ni huo uzuri.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Acha niwe zangu kwenda kukata kuni.
Bila shaka mimi nitakuwa ni mwanaume wa design gani nikimkosa mlimbwende kama huyu? Hakuna shida, hakuna shida.
Imobile.
Immobile.
Samahani, naomba kutoka. Kwema kabisa upotoka.
Kwema, sijui wewe toka hapo.
Fresh. Sada, na maombi kwako.
Maombi gani?
Sada, tangu siku ya kwanza nilipokuona, moyo wangu umetokea kukupenda.
Kivipi yani sijakuelewa?
Sada, macho yangu, moyo wangu umezama kwako Sada. Nataka uwe queen wangu katika kijiji hiki cha Sotele.
Naona mnanichekesha. Hivi nyinyi watu wa kijiji mna shida gani?
Hamna Sada, katika kijiji hiki wanawake wapo kibao, lakini moyo wangu mimi umekupenda wewe Sada.
Wewe unanitaka mimi, rafiki yako ananitaka mimi. Hivi hamjaona wasichana wote katika hichi kijiji zaidi ya kwangu mimi? Kuna kina Kiki, kuna kina Kibena, hamjawaona?
Wapo Sada, moyo unachagua, na wale wote nimewaona, lakini nimekupenda wewe Sada.
Ombi lako nimelikubali, ila kwa sharti hilo moja. Nataka mfanye pambano wewe na rafiki yako. Atakayeshinda basi ataweza kuwa na mimi.
Mimi nakabata.
Ndiyo.
Safi. Nakuhakikishia lazima nimpige. Na sio kumpiga tu, naua.
Mzigo wangu.
Safari njema. Sada. Kabata kayakanyaga. Safari hii naua.
Kabena mwanangu. Jamani mwanangu. Jamani. Mungu wangu, nimekuja kupoteza mwanangu. Mimi mwenzenu. Jamani wangu, jamani mwanangu. Mwanangu jamani, mwanangu, mwanangu, mwanangu jamani.
Mzigo wangu upo wapi?
Mzigo gani babangu? Mzigo gani kakaangu? Naomba unipe tu mwanangu. Naomba unisaidie, naomba unipe mwanangu kakaangu. Naomba.
Unasema huna mzigo wowote?
Mimi sijui mzigo gani kakaangu. Mimi nimechukua mzigo gani?
Kwa hiyo sisi tuliweka mizigo yetu njiani, hatuna akili, si ndio?
Sijui, mimi sina mzigo wako wote, mimi sijachukua mzigo.
Eti una mzigo. Umetoka hata sijui umetokea wapi. Wewe ni nani? Na umekuja kijijini kwetu kufanya nini?
Mimi
Unahusika kwa vipi? Alafu unatoka tu huko unakuta mizigo ya watu unachukua unaondoka nayo tu kirahisi. Unajua nimeupata wapi mimi ule mzigo?
unisamehe mimi, naomba unipe tu mtoto wangu kaka, kweli tena mimi sihusiki. Mimi
Kwani wewe ni nani? Na umekuja kijijini kufanya nini?
sijachukua mzigo wako. Mimi nimetokea mjini, nimekuja hapa kwa mzee Makuka.
Makuka?
Ndio, nimekuja kwa mzee Makuka, mimi mwenyewe mzee mwenyewe hata simjui wala sipajui hata nyumbani kwake.
Mzee Makuka.
Ndio, mimi mgeni wa Makuka kakaangu, lakini hata sijui Makuka mwenyewe anakaa wapi. Hapa unavyoniona mimi tangu asubuhi nahangaika tu, nakutana na mabalaa tu njiani, sipajui hata kwa Makuka kwenyewe. Naomba unisaidie kakaangu, naomba unipe tu mwanangu mimi. Unipe mwanangu kakaangu. Cha baba, cha mwanangu, cha jamani wangu.
Njia ya kwenda kwa mzee Makuka ni hii hapa. Pandisha mlima mpaka juu.
Asante kakaangu, asante.
Manu,
Na
unaonaje kijiji cha Sotele?
kijiji kipo salama, na kama ulivyoniagiza nimezunguka kijiji kizima, kipo salama salimini, ila
Mheshimiwa kiongozi wangu Makuka Immobile.
Immobile. Kunguru,
Naam, nimefika katika mji wako kiongozi.
Najua ninapokuona wewe katika mji wangu una taarifa.
Watch up dak. Jipya lipo. Na ndo maana nikafika ili nikuletee. Ah, Makuka.
Karibu Kunguru.
Asante. Watch up dak. Kiongozi Makuka, asante sana kwa kunipokea. Vipi maendeleo yako wewe na vijana wako katika mji wako?
Habari za hapa ni salama kabisa, na naamini katika kijiji chote cha Sotele kina amani kabisa.
Ni jambo zuri kiongozi, inabidi tumshukuru sana Mungu. Na huyu Manu vipi, anakuiva kuiva katika mafunzo unayompa au bado bado?
Kijana anaendelea vizuri kabisa, na hivi punde alitoka katika mizunguko katika kijiji chote cha Sotele. Naamini ujio wako unakuwa na taarifa.
Taarifa zipo kiongozi,
Karibu Kunguru.
ila leo kumepooza sana. Vipi vile vikaragosi vimekwenda wapi kiongozi?
Kunguru, vikaragosi haviwezi kwenda mbali na mji wangu. Mimi ndo Makuka, na ukiweza kuangalia vizuri kwa jicho lako utaviona tu.
Ila nimekimisi kile kimoja ambacho kilitema mate katika mji wako kakigeuza kwia. Makuka,
Kunguru.
hujawahi kushindwa jambo. Mimi naomba nikutabirie yanayoendelea katika kijiji chetu.
Karibu.
Naweza nikaanza.
Karibu.